Lakini tunawashukuru kwa kazi kubwa ambayo mnafanya, kwanza kuleta amani katika nchi.
Amina.
Nchi yetu hii leo hii ina utulivu, ina amani.
Amina.
Hii yote ni kutokana na machifu na viongozi wa dini.
Amina.
Kwa kweli tunasema asante kwa machifu, na muendelee kufundisha kizazi cha sasa na kijacho zile mila na desturi.
Amina. Amina.
Tangu enzi za Mwalimu Chifu Hangaya tulikuwa tunafundishwa umoja, mshikamano. Nchi yetu leo hii haina kabila, hatuulizani, haina dini, ni kutokana na kazi kubwa ambayo nyinyi machifu mnafanya. Kwa hiyo tunaomba muendelee kurithisha vijana wetu. Kwa kweli tunawashukuru, tunawapenda. Baada ya kusema haya, nitoe shukrani, labda kama kuna ushauri wowote kwetu wizara, tuko na katibu mkuu, karibuni kama upo. Najua mko kule kwa wenzetu utamaduni, sanaa, lakini kwa vile serikali iko hapa, labda kuna kama sisi ni maliasili na utalii, kwa hiyo kama kuna ushauri wowote basi tuko tayari. Karibu baba.
Kwanza nakupongeza sana, umerudia wizara.
Amina. Amina.
Umerudia wizara.
Amina baba.
Leo ni mkombozi katika wizara hii.
Amina.
Hangaya hoye!
Oye!
Hangaya hoye!
Oye!
Ujumbe wetu machifu tuko sawasawa, tutingisi.
Asante.
Na mama amelelea safi.
Asante. Safi.
Samia hoye!
Machifu. Oye!
Hangaya hoye!
Oye! Basi kwa vile chifu wetu ametusalimia vizuri na kutoa hizo salamu za Mheshimiwa Rais kwamba tunamshukuru rais wetu anawalea machifu vizuri. Tukumbuke tu tuko kwenye serikali za mitaa. Hiki ni kipindi cha serikali za mitaa, chaguzi. Kwa hiyo kwanza tuwahamasishe watu wagombee serikali za mitaa, lakini pili, hata nyinyi wenyewe machifu, kwa sababu mna uzoefu mwingi katika taifa, mnayo haki ya kuwa mjumbe wa serikali ya kijiji, mjumbe wa serikali ya mtaa, ruksa. Machifu oye! Tunataka na huko mkatusaidie wanapokaa pale katika kijiji, na wewe unakuwepo mjumbe, wajumbe 25 kila kijiji, mtaa ile mjini wajumbe 7.
Amina.
Mnapokuwepo nyinyi, basi mambo yetu yanaenda vizuri, natulia, unaelekeza hapa tufanye hivi, amani, utulivu, umoja, mshikamano. Machifu oye! Kwa hiyo muendelee kutusaidia kuhubiri kwamba tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijana wanayo haki ya kuwa sehemu ya serikali za mitaa, lakini hususan tutafurahi tukuwaona nyinyi machifu mko katika lile baraza la serikali. Kwa hiyo mnaporudi unamwita tu kijana wako pale, mtendaji, njoo bwana, weka jina langu hapo, mimi nataka nije niwaelekeze watu kuhusu utaratibu.
Amina.
Machifu oye! Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri,
Asante sana.
Asante mwenyekiti.
ngoja tukwambie tuna neno moja.
Asante.
Utukumbuke kuhusu umiliki wa vitu vyetu hivi.
Ah, ndio, sawa.
Kwa sababu tuliongea nusu nusu likawa halikufikia na namna ya kukupata inakuwa shida.
Nusu nusu kweli.
Kwa hiyo leo tunavyokupata ukumbuke hicho kitu.
Ehe. Nakumbuka kweli.
Ndio.
Sawa.
Mtukumbuke tupate uniform.
Dr. Luoga, tuko pamoja eh? Umepata hiyo concern.
Mheshimiwa Waziri.
Na kama ni wizara mbili tatu we can talk na wenzetu wa utamaduni.
Tusaidie tupate kwa uharaka na kwa urahisi.
Si ndio eh? Mambo ya vibali, si vibali. Sawa.
Leo tungekuwa tumekamilisha toka huko.
Ujumbe umefika mwenyekiti.
Asante.
Uko vizuri, mwenyekiti udumu.
Asante. Oye!
Asanteni sana.